Vijana wangu,
Ndiyo mkuu,
hili ni agizo kutoka kwa mkuu. Umekuwa mjanja mjanja sana kutoa kafara, inabidi utoe kafara. Sawa?
lakini naomba anipe muda mkuu.
Kumbuka hili ni agizo kutoka kwa mkuu. Sasa basi, chagua mambo haya mawili, umtoe mwanao wa mjini au mmeo.
Nitamtoa mme wangu.
Sasa basi, ngoja sisi twende tukampime nyota. Sawa
Sawa mkuu.
kijana, tuondoke.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Mume wangu. Vipi?
Safi.
Mbona naona kama uko sawa?
Najaribu kuwapigia nyumbani. Hapatikani kabisa.
Kwani ni kawaida yao kutokupatikana au?
Maana tangia tuongee nao kipindi mama anaumwa. Toka siku hiyo kila nikipiga simu hapatikani, kila nikipiga simu hapatikani. Mpaka yule jamaa na jamaa hivi nilikuwa nampigia simu naye hapatikani.
Huenda labda ameweka chaji au mtandao utakuwa unasumbua.
Sasa kule wanatumia sola. Labda ingekuwa umeme, labda unaweza kusema shoti au umeme hamna. Eh? Lakini kule sola sijua.
Hivi kama kuna ule mtu ambaye kuna wasiliana naye anakupa taarifa kuhusu wale wazazi hali zao kama wanao. Sasa anakupa taarifa, yeye umemtafuta.
Si ndio rafiki yangu?
Na yeye hapatikani.
Hapatikani.
Na yeye hapatikani.
Eh.
Sasa kama naye hapatikani basi itakuwa mtandao tu ndio unasumbua. Kwa hiyo wewe hata usiumize kichwa sana. Baadaye unaweza ukatafuta, unaweza kuwa hewani.
Ila mimi kuhusu mtandao siamini. Mimi siamini kabisa. Yaani sijui tu. Ila sawa. Ngoja mimi nitaendelea kuwatafuta. Sasa tena kumekucha sasa hivi. Inabidi nikahangaike.
Niamke kabisa maana ka. Washajisahau.
Bora nilivyokuona kaka. Anaba nimetoka na nyumbani kwa na kuja kwako wewe.
Kwani kuna shida?
Shida ipo. Vipi kuhusu ile issue tulioifanya kaka? Hadi leo tumeona kimya. Wategemea dogo zako sisi tunakula nini?
Kuhusu ule mchongo ule. Kuna issue naifuatilia mwanangu. Sawa. Ikitiki hela yenu mtapata. Sawa. Mwenzio kwanza yuko wapi?
Koblo, basi niahidi lini tutaweza kututimizia ahadi yetu?
Najua kwamba ile kazi ni nzito sana. Sawa. Ndio maana napambana ili pesa yenu mpate. Halafu kingine, ile siri muangalie sana. Sije mkamwambia mtu yoyote. Yaani hata kama mtu wa muhimu namna gani usimwambie kabisa. Kuhusu pesa usijali. Yaani ule mchongo ukitiki tu pesa yenu mnapata yote. Sawa? Bila wasiwasi. Hilo msijali wanangu. Vumilieni hizi siku mbili tatu hizi kwa sababu nawapambania sana mwanangu. Sawa eh?
Kaka, Sisi tunakutegemea wewe. Na mwenyewe unajua maisha zetu sisi ni ngumu. Bila kuforce bado tuishi kaka. Ila usituangushe basi bro.
Hamna, siwaangushi nyie wanangu sana. Ila siri mtunze sana wanangu, sawa eh?
Sawa sawa.
Kijana, tumeshindwa. Tumepima kwenye taswira yetu, mme wake haitakiwi kutolewa kafara, inatakiwa mtoto wake ndo amtoe. Sawa?
Mwanangu? Haiwezekani kumtoa mwanangu kafara. Naomba mnipe muda.
Huwezi kupingana na maagizo ya mkuu.
Hata kama amri kutoka mkuu, naomba mnipe muda.
Sawa, ngoja tupeleke taarifa kwa mkuu.
Sawa mkuu.
Wewe Lukenza. Unafanya nini hapa? Wewe Lukenza, sinaongea na unafanya nini hapo?
Nilikuwa nakufuata wewe.
Ulikuwa unanifuata mimi?
Ndio.
Wewe Lukenza wewe. Mbona wakati natoka mimi kule nafungua mlango kwamba sikukuona wakati tunakuja? Umepitia wapi?
Nilikuwa nakufuata nyuma nyuma.
Umenifuata nyuma nyuma?
Ndio.
Ama kwa hakika mwenye zamu wa kununua umeme kauli na mshumaa. Ulikuwa unafanya nini hapo?
Nilikuja kukojoa.
Umekuja kukojoa? Haya, ulikuwa na maana gani kunifuata nyuma nyuma? Kwa maana hiyo kwamba umeshindwa kuniambia kwamba baba, baba, baba. Na mimi pia nataka nije nikojoe, unanifuata nyuma nyuma kweli? Saa 8 za usiku, ina maana nisingetoka mimi. Wewe usinipe lawama, utakuja kupotea ujue sasa usiku, sawa? Haya, twende. Ushakuja tayari?
Ndio.
Haya, tangulia mbele, tangulia mbele. Usiku nitoroka sasa usiku. Mtoto aina gani wewe?
Wewe nani angalia?
Kuna nini? Mume wangu.
Shida nini mume wangu? Mbona sikuelewi? Hivyo uko sawa?
Nipo sawa tu ila. Hebu ngoja kwanza nipumzishe akili kwanza.
Siri moja hakuna, yani bora ingejua fika, alishatenda unyama akazania tugundurika. Siri moja hakuna, yani heli angejua fika, alishafanya unyama akazania tutambulika. Ningeyajuaga mapema haya yote asingenifika. Isilali usiku kucha na wewe kama uzauza.
Hey, mwanangu.
Sawa mama.
Marahaba mwanangu. Ujambo?
Jambo mama.
Kwema?
Kwema tu. Mama, hivi maisha tangu aondoke ushaongea naye?
Hey, mwanangu. Hapana mwanangu, sijaongea naye. Nikadhani labda wewe uliongea naye.
Hapana mama, tangu aondoke mimi sijawahi kuongea naye.
Ila nilimwambia asioe mjini, aje awe kijijini. Kwa hiyo usijali mwanangu, atakuja kukuoa.
Basi sawa mama, mimi nitaendelea kumsubiri. Kama utafanikiwa kuongea naye, mwambie nitafute, alafu mimi bado nampenda sana.
Usijali mwanangu, hizo zimefika. Haya, wahi kisimani mama.
Haya, baadaye.
Haya.
Si Lukenza mwanangu huyu?
Hicho ulichokiona hapo kiishie hapo hapo. Nikisikia mtaani na kuua. Isitoshe hadi kwa mama pia.
Sawa, nimekusikia mwanangu. Nimekusikia mwanangu kwamba naahidi mwanangu kwamba sitaweza kusema kwa yote kama ulivyosema mwanangu. Na hata mamako pia siwezi kumwambia. Na kingine zaidi mwanangu, si unalifahamu lile shamba la kule bondeni mwanangu? Lile shamba mwanangu nakupa kwa ajili ya kucheza mpira. Utaenda pale na wenzako, utacheza mwenyewe mpira pale. Haka la mstari mwanangu. Nipite hapa niende. Niende.
Nenda.
Sawa, nashukuru mwanangu. Ngoja kuendelea maji ya kuoga mwanangu.
Taarifa.
Mkuu, taarifa ni mbaya sana. Huko ulikotutuma tumejaribu kumpima nyota mume wake, haifai kwenye kafara yetu mkuu.
Unatuchezea? Hapana mkuu.
Ni nini hichi? Ongea.
Mkuu, nimekubali kumtoa mwanangu kafara.
Huo ndio ushujaa.
Shoto.
Ndio mkuu.
Lukenza. Mnaweza kwenda mkafanye maandalizi ya nyama wiki ijayo, sawa?
Sawa mkuu.
Wewe ndio kubwa. Sawa? Sawa mkuu.
Sawa.
Mama Lukenza, mke wangu.
Be mume wangu.
Kuna jambo nimekaa nimelifikiria hapa. Nimeona kama litetamana hivi nikikwambia.
Jambo gani hilo mume wangu?
Nataka tuuze ile shamba la bondeni kwenu ongeze mke wa pili.
Unasemaje? Una akili timamu wewe? Unataka kuuza shamba kisa mwanamke wa pili? Una akili na kuuliza?
Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu, sawa? Hiki kitu ambacho nachotaka nikifanye ni kukusaidia wewe. Hebu angalia jinsi unavyopata shida hapo saizi, kuhangaika na kuni hizo. Mwenzako angeenda kuchota maji kule, asingekusaidia kazi hapo.
Sina mikono. Ni mwaka ngapi tumeoana wewe na mimi?
Mke wangu.
Nakuuliza ni mwaka ngapi huu?
Mke wangu naye bwana. Mimi mke wangu nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nataka nijue kama wewe unanipenda. Sasa nimegundua kama unanipenda. Kwangu angalia. Hapo ulipo tayari ushakuwa na pressure namna hiyo. Sijazungumza la kuzungumza. Haya ngija kuzungumza la kuzungumza. Inakuwaje? Sasa kwa taarifa yako kuna kitu mimi nataka nikwambie mke wangu.
Kitu gani hicho?
Alafu mke wangu, umeona hii meza hii? Hii meza hii bovu hapa. Ikikuangukia mke wangu itakuvunja hata mguu.
Hebu subirie. Tulikuwa tunaongea mambo mengine, baada ya kumwona mtoto umegeuza topic. Ehe. Kulikoni? Uko sawa kweli wewe?
Hamna mke wangu. Alafu umesikia huyu mtoto ambaye unamzungumzia, hili mimi jembe langu. Huyu ndo nategemea kwamba atakuja kunilinda. Huyu shupavu. Ngoja niweke hapa, sawa? Nitakuja kumalizia mke wangu baadaye. Sawa?
Sawa. Hebu namba hizo kuni. Kanaongeza kuni zingine.
Nashukuru sana waweza kunitembelea hapa nyumbani. Na hii yote najua utakuwa umekaa nyumbani huko umejiuliza kwa sababu gani sasa hivi kaka hafiki nyumbani. Kikubwa zaidi kwamba nimekuwa na changamoto nyingi sana hapa nyumbani kwangu. Nimekuwa mtu wa kutokwenda hata shamba. Na kingine zaidi kwamba nimekuwa mtu ambaye wa kuona vitu ambavyo ajabu ajabu. Yaani mpaka nashindwa kujiuliza. Na wakati mwingine naweza nikajikuta kwamba najiuliza kwamba je, endapo nitakapokwenda shamba siwezi kukutana hivi vitu? Tuachane na hivyo vitu. Kikubwa zaidi kwamba si unamfahamu yule mwanangu Luke?
Vipi kaka, mbona sijakuelewa? Vipi kaka? Sio kawaida yako kaka. Kaka vipi?
Yaani vita.
Upo mdogo wangu?
Sio kawaida yako kaka.
Eh? Hamna shida, hamna shida mdogo wangu. Sasa nitakuja nyumbani kutembelea, sawa?
Haya kaka.
Nitakuja kutembelea.
Siri moja hakuna, yani bora ingejua fika, alishatenda unyama, akazania tugundurika. Siri moja hakuna.
Dogo vipi? Nipatie juisi hapa.
Akazania tutambulika, ningejua mapema, haya yote asingenifika. Isilali usiku kucha na wewe kama uza uza.
Usisubutu, siri zenu mnazifahamu.